Sote tunafahamu bado tuko mwanzoni mwa mwezi Mei, na mwezi Mei siku zote ni mwezi wa wafanyakazi. Karibuni tulisherehekea siku ya wafanyakazi duniani, na leo niko hapa katika chuo cha CoICT. Hapa wanazalisha wataalamu mbalimbali ambao wamebobea kwenye masuala ya sayansi na teknolojia kwa ujumla wake. Hapa kilichonileta nakutana na mfanyabiashara maarufu tajiri Shija Vunja Bei. Yeye amekuwa akigawa zawadi, tumemwona katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania akigawa zawadi kwa watumishi ambao wamekuwa wakifanya vizuri, watumishi wa afya kwenye shule mbalimbali, vyuoni na maeneo mengine. Leo nakukutanisha naye kwa sababu mimi pia nimekutana naye hapa. Habari?
Safi, habari ya leo.
Safi kabisa. Leo naona umeamua kuwatembelea chuo cha CoICT. Nini kimekuvutia leo ukasema uje uwatembelee hapa?
Sawa sawa. Kilichonileta mimi hapa chuo hiki, kwanza ni hiki ni chuo kikuu kama unavyoona, na mimi kama nilivyoahidi kwamba ziara yangu ni ya kupongeza serikali ya awamu ya sita, kama ninavyompongeza Mama Samia Suluhu kwa kazi nzuri anazozifanya. Nimeona kwamba mimi nipite kwenye mavyuo, kwenye mashule, kwenye masekondari, nipite niweze kuwapongeza watumishi waendelee kukaza buti, waendelee kukaza buti ili waweze kuchapa kazi vizuri, kwa sababu hawa ndio wanamsaidia rais wetu kwa kazi zile wanazozifanya. Sasa mimi kama Shija Tajiri Vunja Bei, mimi naitwa Shija Tajiri Vunja Bei, nimeona kwamba sehemu hii ambayo inatoa elimu kubwa kabisa, nimeona kwamba nije niwapongeze watumishi kuwapa zawadi ya vyombo vya ndani. Lakini pia nampongeza hata waziri wa elimu, Wizara ya Elimu nampongeza sana. Elimu nilivyoiona inaenda vizuri sana, vizuri sana. Kwa hiyo nampongeza waziri kokote aliko, waziri wa elimu. Lakini mimi nimeona kwamba nije niwapatie vyombo kwa ajili ya matumizi ya ofisi, lakini pia wafanyakazi nitawapatia vyombo vya ndani kwa kwenda navyo majumbani kwao. Ndio.
Kuna watumishi wengi, kuna wizara mbalimbali. Tumekuona kwa muda mrefu kidogo ukigawa zawadi hapa Dar es Salaam kwa watumishi kwenye vyuo, hospitali. Pengine tukutegemee baada ya hapa Vunja Bei anaelekea wapi?
Nikitoka hapa Dar es Salaam, kwanza kabisa nataka niseme kwamba nitaenda kwa Mheshimiwa Makonda Arusha. Nitaenda nitampatia zawadi kwa sababu mimi nimeona utendaji wake. Sio tu sasa hivi, hata kipindi cha nyuma alipokuwa mkuu wa mkoa, kazi yake alikuwa anaipeleka vizuri sana. Lakini pia nikaona kwamba kwa sababu sasa hivi alikuwa mwenezi. Unaona, alipokuwa mwenezi amefanya kazi nzuri sana, amefanya amsha amsha, umenielewa? Amefanya amsha amsha na sasa yuko Arusha. Na mimi namwahidi kwamba nitakapofika Arusha, mimi Shija Tajiri Vunja Bei nitampatia vyombo kwa ajili ya matumizi ya ofisi yake, lakini pia wale watumishi wake nitawapatia zawadi ya vyombo vya ndani kwa kuwapongeza ili waweze kuendelea kuchapa kazi vizuri. Kwa hiyo mimi wanitegemea Arusha. Na hapa tu taarifa kwamba nakuja Arusha, nikifika nitaanzia kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa, nitapeleka zawadi ya vyombo vya ndani.
Mawaziri mbalimbali wanafanya kazi, pengine wewe kama mfanyabiashara, lakini kama mwananchi wa kawaida, tukisema tukupe nafasi, ni mawaziri gani ambao wameendelea kukuvutia kwa utendaji wao? Najua wote wanakuvutia, lakini ni wapi ambao unatamani hawa nao niwape zawadi, niwapongeze?
Mimi kwa mawaziri ambao wananigusa sana, wa kwanza kabisa naweza nikasema waziri mkuu, kwa sababu waziri mkuu nilimuona kwenye ziara yake alipoenda Sumbawanga, ameenda Kigoma, nilimuona. Kwa hiyo basi mimi nilichokifanya baada ya kumuona, nilichukua masufuria yale makubwa ya kwenye mashule, nilipeleka shuleni kwake. Kuna shule yake ya serikali iko kule nani, njia ya kwenda nani Masasi. Nilipeleka pale masufuria, nikasema ngoja nikampongeze tu waziri huyu anafanya kazi vizuri. Kuna shule yake iko pale, niliweza kwenda kuwapelekea masufuria kwa ajili ya kupikia, kwa ajili ya shule. Lakini nikitoka hapo niseme tu kwamba waziri Doto Biteko anafanya kazi nzuri sana, nampongeza. Lakini nikienda Dodoma nitaomba nafasi ya kuonana naye nimpatie zawadi ya kumpongeza. Lakini sio hilo tu. Kuna huyu waziri wa ardhi anaitwa nani?
Jerry Silaa.
Jerry Silaa. Mimi nasema hivi, siku nikienda Dodoma, Jerry Silaa napeleka dinner set kwa ajili ya ofisi yake. Akiwa anakunywa chai, anakumbuka kwamba hivi vyombo vililetwa na Shija Tajiri Vunja Bei. Lakini pia Kuna waziri wa kilimo anaitwa nani?
Huyu ni Hussein Bashe.
Anaitwa nani?
Hussein Bashe.
Mimi nampa hongera sana. Mimi nikienda Dodoma, kama nikimkosa Dodoma, kwa sababu njia ya kwenda nyumbani ni Tabora ya kupita. Mimi napita Nzega, afu naenda Mwanza. Nitapitisha zawadi yake pale jimboni kwa kumpongeza, aendelee kuchapa kazi. Anafanya kazi vizuri sana. Mungu ambariki. Wanafanya kazi vizuri sana hao viongozi. Lakini pia nataka tu nizungumze kitu kingine kimoja. Siku nikipata nafasi ya kwenda bungeni, huyu mama spika wa bunge kila saa ana fly fly, anaongea na wabunge vizuri. Kila dakika ukimwangalia hivi, yeye ni kuchekaka tu na kufurahi na kuongoza vizuri bunge. Kwa hiyo mimi nasema hivi, Mungu ambariki, na miaka ingine inayokuja kama watalizia wamchague tena awe spika wa bunge.
Basi leo tu ndo ukatuoneshe sasa hawa watumishi wa Core ICT. Unawapa zawadi zitakuwaje na mambo yatakuwaje? Tunatamani pia tulione hili leo.
Leo nitatoa zawadi ya ofisi, nitatoa zawadi kwa watumishi. Kila mtumishi aliyofika kazini nitampatia zawadi ili ajue kwamba Shija Tajiri Vunja Bei anajali serikali yetu ya awamu ya 6. Umenielewa? Ndio cho nitakacho nani. Kwa hiyo wewe twende mkaone wafanyakazi wako pale wameshajikusanya, wanasubiri nifike mimi nianze kuwagawia hivi vyombo.